Kila mmoja amekimbilia dunia. Usidhanie utapata kila kitu. Wala saufa yutika rabbuka fatardha, Allah ndo atakupa utaridhika. Tuvumilianeni kwa matatizo yetu madogo madogo ya kibinadamu. Huwezi kusema lazima lazima mimi niwepo hapa, lazima niwepo hapa. Hata kama dini itaenda kufa, lazima uwepo. Wewe ni masul, achia, angalia maslahi ya dini kabla ya maslahi binafsi. Taisa abdu dinar, ameangamia mtumwa wa dinar, ameangamia mtumwa wa dirham. Hakuna anachofikiria katika kichwa chake zaidi ya pesa. Tunagombana sababu ya dinar na dirham. In utiya, endapo akipewa sasa, radhiya, utamwona anakaa anaridhika, hata kama dini itakuwa imeangamia, yeye haimjali. Na kama hakupewa, amekosa maslahi yake madogo tu, lakini dini inakwenda hapo, sahi, anakasirika. Uislamu hauko hivyo. Mchango wako wewe katika dini ni nini, kabla ya kumwangalia madhaifu ya mwenzako?